Taarifa ambayo mpaka sasa sio nzuri. Baada ya dakika 10 zilizoweza kupita, klabu ya Yanga imeweza kutoa listi ya wachezaji ambao kwa siku ya leo wanaanza katika kikosi cha kwanza, lakini cha kushangaza ni kuhusiana na Pacome Zouzoua, na hapa wengi watamlaumu afisa habari au meneja habari ambaye ni Ali Kamwe, kwa sababu iweze kujulikana kwamba ilikuwa ni good time sana ya kuweza kutangaza kama Pacome kwa siku ya leo hatocheza, ili mradi mashabiki wajiandae kisaikolojia, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Sasa watu wengi wanajiuliza kwamba kwani shida kuna nini? Yaani Pacome je, atakuwa amegoma kucheza kwa siku ya leo kwa sababu ya hali yake haiko sawa, ama pia uongozi wa Yanga nafikiri kwa hili swala inabidi iweze kutoa maelezo ya kutosha, kwa sababu asilimia kubwa mashabiki wengi walikuwa wanajua kwamba mchezaji ambaye huenda kwa asilimia kubwa alikuwa kwa siku ya leo kuto kucheza ni asilimia chache ilikuwa ni Khalid Aucho pamoja pia na Yao Kouassi Attohoula, lakini cha ajabu hadi Pacome Zouzoua, yaani leo Jonas Mkude ndani, lakini mchezaji mwingine Bakari Nondo Mwamnyeto yuko ndani, na watu wengi hawakuamini kabisa kwamba kama siku ya leo Pacome Zouzoua ataikosa mechi muhimu, mechi ya msingi, mechi dume Yanga pamoja na Mamelodi Sundowns, ambayo nafikiri huenda ilikuwa ni mechi kubwa sana kwa upande wa klabu ya Yanga kuweza kuthibitisha uwezo na ubora walionao. Basi tukutane kwenye comment za hapa na pale, ushauri, maoni. Lakini kwa hili klabu ya Yanga inayo maelezo ya kutosheleza ili mradi waweze kuwaridhisha mashabiki.